Najua nyie mko advance, kwa hivyo mnaweza pia mkatupa ushauri ambao utatusaidia kuweza kuimarisha ile karakana yetu. Lakini pia naomba nichukue fursa hii pia kuwaomba TEMESA kwamba pamoja na wakala wetu huyu wa karakana, ziara kama hizi ni muhimu. Leo mmekuja labda mna ziara refu ya pamoja na michezo na kuona maeneo mbalimbali, lakini si vibaya mngetengeneza utaratibu pia wa kuwa na utaratibu wa kubadilishana uzoefu na wataalamu. Nadhani hiyo itaweza kujenga zaidi. Watu wengine wanaenda mbali kidogo, naona mpaka kuwekeana na MOU. Ni vitu ambavyo vinasaidia katika uimarishaji wa utendaji katika taasisi ambazo huwa zinafanya mashirikiano. Kwa hiyo mkienda kule mtaona serikali imefanya investment kubwa. Atakwambieni Sheikh, nadhani na container zima la vifaa hajafungua, vingine hataji kutumia.
Tegemea kwa kweli tuseme hilo, na mengi zaidi tutasema siku tunarejea. Lakini la pili, tumekuja kujifunza, sio tu kwamba Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na kwamba ina historia kubwa na ni sehemu ya kiutalii kiasi kwamba watu wanatoka Ulaya na wapi wanakuja. Sisi tupo tu Kigoma pale, Morogoro hatujafika. Kasema kwanza tuje na sisi tuweze kufumbua macho na kuijua dunia. Lakini lingine kubwa ni baada ya kupata ndugu sasa ambaye tuna share vitu, ndugu zetu hawa wa wakala ambao wanadili na matengenezo ya magari. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekutana na mkurugenzi tukapanga utaratibu huu wa kindugu, na sisi tukasema ngoja tufike, naamini tutajifunza mengi na tutabadilishana mengi. Nikuhakikishie tu kiongozi wetu kwamba haya uliyoyasema ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo tutaona sehemu gani tutaweka mashirikiano ili tufikie lengo. Na sekta hii ya matengenezo ya magari ni muhimu. Sisi watumishi wa serikali wajibu wetu ni kuwalinda viongozi wetu na watumishi wengine wote wanaotumikia umma. Lakini ni wazi tunafahamu kwamba bajeti kubwa sana ya serikali inaelekea kwenye manunuzi ya magari. Bajeti kubwa sana inaelekea kwenye matengenezo ya magari.